Jemedari Said anasema Simba Day ilifana pamoja na kasoro ndogo ndogo. Hebu tuanzie hapa. Anasema dhahiri ama ni dhahiri Simba Sport Club ndiyo taasisi kubwa ya soka Tanzania kuliko nyingine yoyote. Ukubwa wake unadhihirishwa na mambo mengi, lakini tamasha la usiku ya Simba Day ni mojawapo. Tamasha kubwa kupita yote nchini kimpangilio na maandalizi. Ni wazi sasa kwamba Simba kama taasisi ina uwezo wa kujaza uwanja bila kumtegemea Kamwaga au yoyote atakayekuwapo kwenye nafasi hiyo. Tulioaminishwa nyuma kwamba kuna mtu alikuwa anaujaza uwanja ni uongo, na huenda ni katika yaliyosemwa wakati kichwa kikiwa na ulevi. Kufika saa 7:50 mchana uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa umeshajaa pomoni kabisa, kitu ambacho ni rekodi na mpaka sasa sijamsikia mtu akijitapa yeye kufanikisha hilo binafsi. Anasema K Mziwanda ni mwanadada mdogo ambaye alikuwa na vibe kubwa sana na utambulisho wake kwenye hili tamasha ilikuwa ni kitu kizuri sana. Alikuwa mmoja wa waendesha tamasha huku mwenyewe yeye akiwa mpya masikioni mwetu, lakini mwenye kuweza kuitawala hadhira na sauti kali yenye mamlaka. Kuamua kutumia wasanii wa ndani kulifanya pia tamasha kuwa lilichangamka na zuri tu, huko Professor J, John McKean, Mario wakitia fora. Wale jamaa wa mapikipiki pia walinogesha tamasha. Mpoki na Professor J waongoza tamasha walifanya mengi mazuri na mabaya yakiwamo. Walimuita Manula, lakini akaja Kennedy Juma na wao wakatuunganisha tu. Walisema wamemaliza utambulisho wakati bado Kibu Dennis alikuwepo anasubiri. Ikafika hatua Kibu akatoka kujitambulisha mwenyewe bila kuitwa. Kama kulikuwa na mpangilio kwani kama kulikuwa na mpangilio kwa nini hakufuatwa? Iweje Kibu ambaye alikuwepo kwenye kikosi kinachoanza asitambulishwe rasmi? Nani alizembea hapa? Anajua namna mchezaji mpya anavyojisikia kukosa utambulisho rasmi mbele ya wanasimba 60,000. Kiwanjani Simba Sport Club ni ile ile, ingawa kuna dhana nyingi ya kupungua nguvu kutokana na mazoea ya Chama na Luis ambao hawapo. Hata alipoondoka Okwi yule, watu walipata tabu kuizoea Simba bila yeye mpaka alipokuja Chama na baadaye Luis. Muda utafika Sako, Bwalya, Banda, Kanut watawasaulisha wanasimba yaliyopita. TP Mazembe bado wakubwa na wamedhihirisha hilo kwa vitendo. Wametunza rekodi ya kutofungwa na Simba. Wameonya wamemnyoa taifa tena. Bin bwana. Huyo ni Jemedari Said ambaye ni miongoni mwa watu wakubwa tu katika michezo. Mimi niseme sina la ziada. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Pia nikukumbushe Instagram, Facebook na YouTube ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Niseme sina la ziada. Bye bye.